Kama nilivyoanza mzee wangu, na sababu kubwa iliyotuleta hapa ni bwana mdogo. Bwana mdogo ameona mwenzie hapa, nikamwambia sisi sasa, wewe usifanye mambo ya kienyeji kienyeji, kwa sababu wewe umesoma dini, sawa?
Ndio.
Zile habari za kwani ngani zile la mauridi zile vinari vinari, bwana amesoma. Bwana alishakwenda mpaka kuna kipindi fulani alienda kulingania dini Sudani. Ehe, watu wanapiga mabombi, yeye anapiga kitabu. Umeona? Nikamwambia sasa, kwa kuwa wewe dini unaifahamu vizuri na mmependana, umemuona, na mimi nikamwambia wewe usifanye chochote mpaka uhakikishe tunazungumza na mzazi wake. Tukishazungumza naye, naye arizie.
Na vile nikuongeze kitu kwamba huyu mtoto amelelewa kwenye mikono ya dini na anaijua dini. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Na mimi hapa sitaki mshenzi mshenzi. Nataka mwanamume wa kumuoa mtoto wangu kama hivi, mtu wa dini.
Eh.
Mwanangu amefika mpaka Maka kwenda kuhiji huyu.
Acha bwana.
Leo salala. Amefika Maka mwanangu, anayejua Korani huyu.
Eh?
Mashaallah.
Anasoma baraza nje huyu.
Eh.
Akikusomea baraza nje mwana wane. Utachanganyikiwa na sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Acha.
Ah, Mungu kanipa mke.
Na mimi
Akikusomea Allahumma swali ala Muhammadi. Yeah.
sasa, mimi kutokana na uzoefu wangu wa ushenga na nimejaribu kushengea ndoa nyingi na watu wamefanikiwa kwenye ndoa zao, wamepata watoto na maisha yameendelea. Nikasema basi acha hili nilisimamie mimi.
Ndio.
Tusimpe bwana Abu, bwana Abu anakula gela za watu.
Sawa.
Nilisimamie mimi na ndio maana niko hapa kwa ajili.
Kwanza nataka nijue kwanza huyu bwana ni kabila gani? Kwa sababu makabila mengine bwana wanajifanya washirikina, wanajifanya waswahilina lakini washirikina.
Huyu bwana.
We, hey.
Eh.
Ha, kabila gani huyu bwana?
Sasa kwenye swala la nani, hebu nafikiri elezea tu mwenyewe wasifu wako.
Ah, nielezee.
Mimi naweza nikachanganya makabila.
Mimi ni chotara. Pande hizi mbili. Mimi mama yangu yeye ni Mngoni, babangu yeye ni Mngindo. Chotara la Kingoni na Kingindo.
Amepiga daba.
Mama.
Eh.
Hiyo kesi ya ngedere umempelekea nyani, eh?
Ya nini?
Kumbe, na jina unaitwa nani?
Jina.
Ustazi nani?
Donkey. Punda, mapunda.
Mapunda.
Eh.
Umechukua nini huko?
Eh, mapunda kanigia mama.
Mapunda. Aha. Nshu yako zaidi.
Ah,
Usije kumtesa mwana, univumilie kwa maswali. Nshu yako, yani kazi yako.
mimi waga mara nyingi napigaga zana msikitini.
Aha. Umehesabiwa sensa?
Sensa.
Eh.
Sensa hawajafika pale msikitini.
Unajua sensa ni kitu muhimu sana kwa binadamu na sisi wa Tanzania.
Eh.
Ujitambue kwamba mimi naishi vipi na mlo wangu kwa siku na kuwa vipi. Huenda serikali ikakusaidia.
Mzee, unaweza kunihesabu tu hata wewe, haina shida.
Eh.
Eh, ni hesabu tu. Eh?
Sasa bwana sikiliza. Hapa hatujaja kurumbana. Sawa, hamjaja kurumbana. Ndio bwana mdogo amesema
Amemwona mwali.
amemuona mwali. Na mimi nimemuulizia sifa zake zote, haina shida.
Eh.
Mimi nimeridhika naye.
Ndio.
Isipokuwa sasa nataja niangalie mahali yake mwanangu, mahali yake shilingi ngapi?
Hapo mahali
Kuhusu mahali sasa.
Mahali.
tulikuwa tujajipanga jambo hili. Subiri, acha tu nielezee.
Elezea basi.
Kwa mfano labda nikisema labda nitoe broiler watatu na mayai labda mayai tray mbili.
Mayai ya. Yale anauzwa 300 au 250 yale. Tray mbili na broiler watatu nafikiri kwenye kapu. Mali nyingi tu.
Mahali za mahali au maboila mwanangu, kwanza hali maboila. Unaona bwana? Na mimi mwenyewe silagi ama maboila mnaosema nyinyi. Hapa mahali mumtafutie mahali ya kudumu.
Yaani kama kitu gani sasa? Maana mimi ndo napitia kila kitu hapa.
Kama kitu gani kama vile mta kumnunulia kitanda, godoro, unaona bwana? Na mkatoa na hela kidogo hata milioni 2 sio mbaya.
Milioni 2. Joto jamani.
Mwezi wa 6 huu joto linakuwa kali.
Joto sasa si kipupwe kimeisha sasa hivi, si mwezi huu.
Kweli.
Sasa hivi kipupwe kimeisha. Au unasemaje mwanangu?
Maana kitanda na godoro hapo unakuwa
Wewe unasema huyu ndo ameni. Sasa ndo vipi? Mwanangu, hamna kitu. Sasa mbambe mchumba hapa hakuna. Mafanyia ndo hayo. Ameweka matembele kichwani, anataka anafuga kuku na kula nyama, anafuga nywele.
Haiwezekani.
Sasa umenifanyia nini?
Naomba muende hapo.
Ah, yani
Hapa yule mchumba hayupo, naomba muondoke. Nyie kumbe wauni eh. Hiyo kofia kumbe ilikuwa nakustiri. Ba mjenga, haya nendeni, nendeni, sitaki shida. Nendeni zenu.
Unajua
Hakuna cha mwanamke hapa.
hamna.
Shuka toka.
unaniharibia CV zangu.
Utanikuta pale pale Mwantumu.
Wewe akukute wapi? Toka toka. Nendeni. Pumbavu nyie. Kumbe nyie wahuni.